Madhabahu ya Uzima na Amani kwa Kifaru wa Yesu iliyopo Sanawari ya Juu Arusha. Kuhani Mkuu Elisante Kifaru, yani Kifaru wa Yesu, anakukaribisha wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu.
Wanapopiga rungu la kichawi, wewe unapiga rungu la Yesu Kristo.
Sasa wenye shida mbalimbali watafunguliwa
Hiyo nyota iliyochukuliwa kwenye ndoa, kwa mume wako, hiyo nyota inarudi, inarudi kwa jina la Yesu. Ita nyota yako leo, ita nyota yako leo, ita nyota yako leo. Yesu anakutendea, Yesu anakutendea leo, Yesu anakufanikisha leo. Ninaona kuna watu nyota yao, nyota yako inarudi, hiyo hiyo inarudi. Chukua, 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 chukua nyota yako.
na kutoka katika magereza ya vifungo sawasawa na Isaya 42 mstari 22, kama vile gereza la magonjwa.
Sema amen. Na wewe umeremete kama maua yanavyomeremeta. Sema amen. Moyo wangu unampenda Yesu sana, na ndio maana nilikubali kumtumikia Yesu, na nimetoa maisha yangu kwa ajili ya Yesu, na nimefanya vitu vingi sana kwa Yesu kuliko kwangu, kwa sababu ninajua ndicho Yesu alichoniitia, kazi yake. Sema amen. Nimewamisi sana na wapenda sana. Haleluya. Sema amen. Sema amen. Na leo utaiona furaha ya Kristo. Utaiona furaha ya Yesu. Siku ya furaha ni leo. Siku ya furaha ni leo. Ndugu yangu, siku ya furaha ni leo. Siku ya furaha ni leo. Siku ya furaha ni leo. Siku ya
Neno mkono wa kuume maana yake ni mamlaka. Sema amen. Wako watu wanaotumia mkono wa kushoto ni sawa, lakini kiroho, kibibilia, kimaandiko, mkono wa kuume ni mamlaka, ni nguvu, ni uweza. Sema amen. Sema amen. Ndio maana hata wakati mwingine Biblia inasema kondoo watakaa mkono wa kuume, mbuzi watakaa mkono wa kushoto. Maana yake ni nini? Ni mamlaka. Hata Biblia inaposema Yesu akaketi mkono wa kuume, maana yake ni mamlaka. Kongamano hili utakwenda kupokea mamlaka na nyota saba zitakwenda kukaa kwenye mkono wako wa kuume. Kuanzia kesho nitaanza kuelezea nyota saba ni nyota gani hizo na zinafanyaje kazi, na hiyo nyota ni nini na kwa nini ikae kwenye mkono. Ndio maana Yesu anasema mtaweka mkono juu ya walio wagonjwa nao watapata afya. Lakini unamwona Yesu mwenyewe anatumia mikono yake kuombea watu. Maana yake mkono unabeba nyota yako. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Ndio maana ugonjwa wowote mwanadamu anaotaka kupimwa, ugonjwa wowote anapimwa kwenye mkono. Mkono ndo unatolewa damu. Anagundulikana na malaria, ana typhoid, ana kisukari, inajulikana ni kwenye mkono. Kwa nini kwenye mkono? Kwa sababu mkono unabeba mamlaka au uhai wa mtu. Sema amen. Hem, nifungulie kitabu kile cha Mwanzo sura 48 mstari wa 17 na wa 19.
Mwanzo sura ya 48 mstari wa 17 na wa 19. Ninasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Yusufu alipoona kwamba babaye anaweka mkono wake wa kuume juu ya kichwa cha Efraim, ikawa vibaya machoni pake.
Cha Efraim,
Akainua mkono wa babaye auondoe katika kichwa cha Efraim
Katika kichwa cha Efraim,
ili auweke juu ya kichwa cha Manase. Yusufu akamwambia babaye, sivyo baba yangu, maana huyu ni mzaliwa wa kwanza.
Akamwambia nini? Sivyo. Ni mzaliwa wa kwanza.
Weka mkono wako wa kuume kichwani pake.
Weka mkono wa kuume kichwani kwake.
Babaye akakataa, akasema, najua mwanangu, najua yeye naye atakuwa taifa. Narudia, najua mwanangu, najua yeye naye atakuwa taifa, yeye naye atakuwa mkuu, lakini ndugu yake mdogo atakuwa mkubwa kuliko yeye, na uzao wake watakuwa wingi wa mataifa. Amen.
Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya neno hili na utukufu wako uwe juu yao. Amen.
Amen.
Nakupa neno la mwezi huu wa tano.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Mwezi huu wa tano ni mwezi wa kumiliki nyota yako.
Amina.
Sema mwezi wa kumiliki nyota yangu.
Mwezi wa kumiliki nyota yangu.
Kumiliki nyota maana yake ni nini?
Ndiyo.
Mwezi huu ukienda kuuza vitauzika.
Amen.
Utaona hata kwenye kazi ya mikono yako mwezi huu utapata kibali sana.
Ndiyo. Amina.
Sema amen.
Amen.
Mwezi huu ninafanya maombi ya kuombea nyota yako uimiliki.
Ndiyo. Amina.
Asiwepo mtu wa kuchezea nyota yako.
Amen.
Asiwepo mtu wa kuchukua nyota yako.
Amina.
Asiwepo mtu wa kuiba nyota yako.
Amen.
Nyota yako upate kumiliki.
Amina.
Ukishaimiliki nyota yako, maana yake wewe ni rahisi kufanikiwa, ni rahisi kuwa tajiri, ni rahisi kuwa na kibali, ni rahisi kuona mkono wa Yesu.
Ndiyo. Ndiyo. Amen. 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 Amina.
Nyota yako uimiliki.
Ndiyo. Amen.
Kumbukumbu la Torati ngapi? 15.
Sura ya 4.
Nisomee.
Inasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Lakini hawatakuwapo maskini kwenu.
Ninakutamkia hawatakuwepo maskini kwako.
Amina.
Hawatakuwepo maskini kwako.
Hey.
Hawatakuwepo masikini kwenu. Hawatakuwepo masikini juu ya madhabahu ya uzima. Ninaona mafanikio katika maisha yako.
Ninapokea.
Yesu anasema mwezi huu wa 5 ni mwezi wa kumiliki.
Ndiyo. Ndiyo.
Sema kumiliki nyota yangu.
Kumiliki nyota yangu.
Tuko sawa?
Amen.
Haleluya.
Amina.
Imekuwa kwako.
Nimepokea.
Kamiliki kazi yako.
Ninapokea kwa jina la Yesu.
Kamiliki biashara yako.
Ninapokea kwa jina la Yesu.
Kamiliki afya yako.
Ninapokea kwa jina la Yesu.
Hata ukiona mtu ni mgonjwa, maana yake nyota yake inachezewa. Unajua hilo? Ugonjwa unachezea nyota.
Ndiyo.
Unatibutibu, maana yake nyota inachezewa.
Amina.
Nyota yako ikiwa nzima, hutasikia magonjwa.
Ndiyo. Amen.
Haujasema ameni kubwa.
Amina.
Uko tayari kumiliki nyota yako?
Amen.
Uko tayari kumiliki nyota yako?
Amina.
Sema namiliki leo.
Namiliki leo.
Sema namiliki leo.
Namiliki leo.
Sema namiliki leo.
Namiliki leo.
Turudi kwenye neno mamlaka ya mkono wa kuume. Soma sa Kumbukumbu la Torati sura ya 15 mstari wa ngapi?
Mstari wa 4.
Aya, soma.
Ninasoma Kumbukumbu la Torati 15 mstari wa 4. Lakini hawatakuwapo maskini kwenu, kwa kuwa Bwana Yesu atakubarikia kweli katika nchi akupayo Bwana Yesu Mungu wako, uimiliki iwe urithi wako.
Uimiliki iwe urithi wako. Unaona neno?
Ndiyo.
Hakutakuwapo maskini kwenu, lakini uimiliki iwe urithi Uimiliki nini hiyo?
Amen. Ndiyo. Kwetu.
Nyota yako.
Nyota yangu. Amina.
Nasema nyota yako.
Amen.
Pokea kumiliki nyota yako.
Napokea kwa jina la Yesu.
Pokea kumiliki nyota yako.
Napokea kwa jina la Yesu.
Tunaona Yusufu amemweka Manase na amemweka Efraim wabarikiwe na Yakobo.
Ndiyo. Amen.
Tunaona Yakobo anaweka mkono kwa Efraim badala ya kwa Manase.
Ndiyo. Amen.
Sema amen.
Amen.
Manase alionekana ni mkubwa zaidi.
Ndiyo.
Lakini Yusufu akashangaa, mbona baba anaweka mkono kwa Efraim ambaye ni mdogo badala ya kuweka mkono kwa
Amen. Ndiyo. Manase ni mkubwa.
Manase ambaye ni nani? Ni mkubwa.
Ndiyo.
Kwa Yusufu akawa analalamika, kwa nini baba ameweka mkono wa kuume juu ya kichwa cha Efraim?
Ndiyo. Ndiyo.
Maana yake anataka awe mkuu.
Amina.
Nina neno juu yako.
Amen.
Kongamano hili unakwenda kufanyika kuwa mkuu.
Ndiyo. Ninapokea kwa jina la Yesu.
Unakwenda kufanyika kuwa mkuu.
Amina.
Unakwenda kufanyika kuwa mkuu.
Napokea kwa neno la Bwana.
Nitaweka mkono wangu juu ya kichwa chako na nyota yako utaimiliki, na wewe utakwenda kuwa mkuu.
Ndiyo. Amina. Amen.
Utakwenda kuwa mkuu.
Amina.
Mkuu katika biashara.
Amen.
Utauza wewe na wengine ndio watauza baadaye.
Amina.
Utafanikiwa wewe na wengine watafanikiwa baadaye.
Amen.
Watu watakufuata wewe kwanza na wengine watafuatwa baadaye.
Ndiyo. Amen.
Utamiliki nyota yako.
Ndiyo.
Mkono wa kuume utakuwa juu yako ili upate kumiliki nyota yako.
Amina. Amina.
Lakini nyota saba zitakufuata kwenye mafanikio yako.
Ndiyo. Amen. Amina.
Zitakufuata kwenye mafanikio yako.
Amen.
Zitakufuata kwenye mafanikio yako.
Amina.
Tumalizie Ufunuo Yohana sura ya kwanza mstari wa 16 pale.
Ufunuo wa Yohana
Sura ya kwanza mstari wa 16.
sura ya kwanza mstari wa 16, ninasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu.
Nisomee.
Naye alikuwa na nyota saba.
Alikuwa na nini?
Na nyota saba
Ana nyota saba.
ndiyo katika mkono wake wa kuume,
Katika mkono wake wa kuume.
na upanga mkali Na upanga mkali wenye makali kuwili ukitoka katika kinywa chake.
Na kufanya nini? Na upanga. Ehe. Wenye makali kuwili Ehe. Kinywa chako ni upanga mkali.
Amen.
Sema na wakata.
Na wakata.
Angalia, unawakata kwa mdomo, malizia na kwa mkono.
Amen.
Sema na wakata.
Na wakata.
Sema na wakata.
Na wakata.
Sema kinywa changu ni upanga.
Kinywa changu ni upanga.
Ni upanga.
Ni upanga.
Tukisema tunakata, wanakatwa kweli.
Ndiyo. Amina.
Sema amen.
Amen.
Endelea kusoma.
Na uso wake kama jua
Na uso wake kama jua. Unaona? Sikiliza.
Ndiyo.
Nguvu ya Yesu inapokuwepo mahali, kwa mfano hapa kwenye madhabahu, utaona uso wa mtu unang'aa.
Ndiyo. Amen. Amen.
Umebeba utukufu.
Ndiyo.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Kwa sababu ule utukufu wa Yesu unaendaga moja kwa moja kwenye uso.
Ndiyo. Amina.
Hivi unanielewa sawa sawa?
Amen.
Unanielewa sawa sawa?
Amen.
Mwezi huu wa 5 uso wako ung'ae dhidi ya watesi wako.
Ndiyo. Ndiyo. Amina. Amen.
Wakimbie uso wako.
Amina.
Wanaokutakia mabaya wakimbie uso wako.
Amen.
Biblia inasema naye Yesu akitokea kwa uso wake, maadui zake wanatawanyika.
Ndiyo. Ndiyo. Amina.
Wanatawanyika.
Amina.
Wanatawanyika.
Amen.
Yesu akupe kibali. Na walio wabaya watawanyike kwenye maisha yako.
Napokea. Wanatawanyishwa
Wasiguse maisha yako.
kama jua liking'aa kwa nguvu za madhabahu.
Kama jua liking'aa kama nguvu ya madhabahu.
Amina.
Piga makofi na vigelegele.
Yeah.
Tutakuwa na kongamano la kipekee hapa.
Ndiyo.
Kongamano hili kuna vitu ambavyo Yesu amenielekeza, vitu 7.
Ndiyo. Amina.
Vitu vingapi?
7.
7.
Ndiyo.
Usikose hata siku hii.
1.
Vitu vingapi?
7.
Vitabeba nyota 7 katika mkono wako wa kuume.
Amina.
Na Jumapili hapa tutamaliza kwa maji.
Ndiyo. Amen.
Muda mwingi sana Yesu
Ndiyo. Ndiyo.
amekukusudia mema.
Amina.
Lakini je, unaisikiliza sauti ya madhabahu?
Amen.
Unafuata maelekezo ya sauti ya madhabahu?
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kuna vitu Yesu anaenda kufanya kwenye maisha yako.
Amina.
Kuna vitu Yesu anaenda kufanya kwenye maisha yako.
Amen.
Uko tayari kupokea?
Amen.
Nyanyua mkono wako wa kulia. Nyanyua mkono wako wa kulia. Nyanyua mkono wako wa kulia. Sema, Bwana Yesu, keti katika mkono wangu wa kuume.
Bwana Yesu, uketi katika mkono wa kuume.
Wiki hii ninapokea nyota 7 ulizoziandaa kwa ajili yangu.
Wiki hii ninapokea nyota 7 ulizoziandaa kwa ajili yangu.
Asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Nami napokea.
Nami napokea.
Nami napokea.
Nami napokea mamlaka yako na uweza wako juu ya mkono wangu wa kuume.
mamlaka yako na uweza wako juu ya mkono wangu wa kuume. Nifanikiwe, nibarikiwe, nipokee mema, nistawi.
Nifanikiwe, nibarikiwe, nipokee mema, nistawi.
Asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Na kibali kiwe juu yangu.
Na kibali kiwe juu yangu.
Ninapokea kuanzia sasa kwa jina la Yesu.
Ninapokea kuanzia sasa Kwa jina la Yesu.
Sikiliza, kuna mambo mawili. Jambo la kwanza, utamiliki nyota yako.
Ndio.
Lakini jambo la pili, nyota 7 zitakufuata katika mkono wako wa kuume.
Amen.
Mambo mangapi?
Mawili.
Yanaenda kwa pamoja.
Amen.
Na hii ndio baraka yako ya mwezi wa 5.
Amen.
Wangapi wako tayari kupokea baraka hii?
Amen.
Wangapi wako tayari kupokea baraka hii?
Amina.